Haya, sawa sawa, natumai kwamba uko salama kabisa.
Amen.
Mchungaji, naona umeingia buheri wa afya.
Nashukuru sana. Sijambo, nashukuru.
Mungu anatenda mema.
Haleluya.
Asante sana. Mimi Mama Taifa Evah Mwalili, karibu sana, na tunakukumbusha kila wakati ya kwamba una subscribe kwa YouTube channel, si ndio mchungaji?
Amen. Naam. Naam, naam, naam.
Kama yako yangu Mama Taifa Evah Mwalili, subscribe, share, leave a comment, leave a comment.
Boniface Makanda. Amen. Amen.
Tunataka wakati ambapo unatazama video hii wanaacha maswali mengi pale, wacha maswali, comments pale kabisa.
Naam. Wanaacha maswali, comments pale, interaction, wanashare na marafiki. By the way, kuna mtu ambaye aliona tu comment ya mwenzake na mwenzake alishare na yeye, akasikiza, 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 baadaye alipeana maisha yake kwa Kristo because of listening to that.
Amen, amen, amen.
Na ni Muislamu, na nadhani nilikuonyesha, naam, ni Muislamu alifanya hivyo, na si tu Muislamu, mwalimu wa madras, na ameokoka kupitia kwa kipindi hiki.
Ndio hiyo ulinipatia hata huo ujumbe. Yes. Imagine. Hey, I'm telling you. I'm telling you.
This is a blessing.
It's a blessing na tunashukuru sana. Kwa hivyo Mungu akubariki wakati ambapo unaendelea kushare na kuacha comment pale, it is not in vain.
Amen. Naam. Amen.
Tulipokuwa tunazungumza kuhusiana na mambo ya wokovu na mahali ilianzia, nikapenda sana story ile ya Adamu na Hawa pale katika shamba la Edeni.
Naam. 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 Naam.
Mpaka umefanya, yani nataka tu kusoma hiyo story tu mara na mara na mara.
Aha.
Lakini kuna kitu ambacho ulitaja kuhusiana na Torati, ni dhambi, laana ya Torati.
Naam. Laana ya Torati. Naam.
Nakumbuka kuna kitu ambacho pale hatukumalizia, maanake unasema kwamba ilileta magonjwa, ikaleta dhambi.
Dhambi. Naam, naam, naam.
Unajua kuna vitu vitatu ulikuwa unasema pale.
Naam. Na nilikuwa nimeanza tu moja na labda tutarudia pale alafu ndio tuweze
Tunapo turudi tu pale ndio sasa tuingie kabisa kwa wokovu kamili, unatusaidia vipi, unapokea namna gani?
Aha. Aha. Aha.
Ehe.
Kwa hivyo unapata kwamba laana ya Torati katika Kiingereza wanasema the curse of the law. Laana ya Torati na Torati ni sheria za Mungu, Torati neno la Mungu. So unaposema kwamba laana ya Torati inamaanisha a curse that comes by disobeying the word of God. Kwa hivyo unapata laana ya Torati ilileta kitu inaitwa inaitwa dhambi.
No.
Kwa hivyo dhambi ni tunda ama tokeo la laana ya Torati. Pili ni magonjwa. Na tukawa tunaongea kuhusu magonjwa tukasema kwamba Mungu aliumba Adamu kutoka kwa magonjwa, kwa vumbi.
Kwa vumbi.
Na vumbi kwa Kiebrania imesema inaitwa namna gani? Adama.
Adama. Yes, Adama.
Adama. Kwa hivyo saa zingine ukiongea na watu unaweka hizo terminology pia wanasikia, wanajua unaelewa Biblia.
Kabisa.
Adama.
Adama.
Adama ndio jina la Kiebrania la udongo. Sasa Adama, Mungu alipotengeneza Adama akabaki tu Adama mpaka alipopuliza Adama pumzi ya uhai, akakuwa Adam, mwanadamu ambaye yuko hai.
Adam. Okay, good. Ehe.
Sasa Mungu akaumba Adamu kutoka kwa udongo, na pia akalaani nyoka, akaambia nyoka, wewe utakuwa unakula nini? Udongo.
Udongo.
Lakini siku hizi nimekuuliza, je, unaona nyoka akikula udongo?
Mimi sijaiona.
Anakula vitu kama tupanya, vyura, hizi grasshopper, vitu kama hizo.
Tupanya, vyura. Ehe.
Sasa inamaanisha nini Mungu aliposema kwamba nyoka atakula udongo? Sikia, ni nyoka wa rohoni, wa kiroho, wanapokula udongo katika ulimwengu wa roho, inamaanisha wanakula mwili wa mwanadamu, wana inflict mwili wa mwanadamu. And that's the beginning of sickness and diseases and pain and hurts.
Okay. Of sickness. Oh. Oh.
Kwa hivyo wakati nyoka wa rohoni wanakula mwili wa mwanadamu, wana inflict mwili wa mwanadamu na magonjwa. Kwa hivyo na ndiposa nilikuambia wakati mwingine, kila magonjwa chanzo chake ulimwengu wa rohoni. Unapodili na wale wa nyoka wa rohoni, bila shaka unapata kwamba mambo mengine yote mwili wa nje unapona automatic.
Aha.
Yes. Kwa hivyo sasa laana ya Torati ambayo ni matokeo ya dhambi ilizaa kitu kinaitwa magonjwa.
Wow, wow.
Jambo la tatu, laana ya Torati ilizaa umaskini, poverty.
Poverty, yeah, yeah.
Umaskini. Mungu hakuumba mtu tajiri, Mungu hakuumba mtu maskini. Mungu aliumba watoto na akawapa mamlaka ya kumiliki kila kitu. Unaposoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, Biblia inasema kwamba na Mungu akawabariki.
Ndio, ndio.
Kuwabariki inamaanisha aliwapa uwezo wa kila kitu.
Yes.
Lakini sasa dhambi zilipotokezea, mwanadamu akapoteza vitu hivi vyote. Dhambi ikatokezea kupitia kwa nani? Mtu mmoja akapoteza mambo haya yote. Naam.
Napata, napata. Wow, wow.
Sasa hapo ndipo nataka tuanze mambo ya wokovu, tuanze kuingia kwa wokovu.
Ehe. Ndio.
Sasa mambo haya yote yalipotokezea, Mungu alikuwa na upendo mwingi sana kwa mwanadamu. Alianza safari ya kurudisha mwanadamu kwake. Na hii ndio safari inaitwa safari ya wokovu. Na akaanza kwa kitabu cha Genesis chapter 3 verse 9.
Wow, wow. Wow. Yes.
Akaona mwanadamu ametenda dhambi, amekimbia, amejificha. Akasema, Adam, Adam, uko wapi?
Uko wapi?
Alianzia hapo. Kwa hivyo Mungu kutafuta mwanadamu kuokolewa Alianzia hapo mwanzo. Adam, uko wapi?
Okay. Uko wapi?
Yani, that's how much ako concerned.
Ako concerned.
That's how much God loved man.
Yeah. Aha.
Na baadaye sasa unapata kwamba Adamu akawa ametenda dhambi kwa sababu ya mtu mmoja. Ebu soma Warumi 5:17. 5:17, samahani, 5:17.
5
15 alafu na 17.
5:17.
Naam.
Okay, 5, Warumi 5:17 ndio hii.
Warumi 5. Naam.
Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule.
Kwa kukosa kwa mtu mmoja mauti ilitawala duniani. Yaani sisi tulifanyika wenye dhambi kwa sababu ya mtu mmoja.
Ndio, ya mtu mmoja.
Ehe.
Zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima wa yule mmoja, Yesu Kristo.
Aha. Amen. That is verse 17.
That is verse 17.
Hebu enda verse 19.
Haya, verse 19 tuko pale.
Naam.
Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi.
Ehe. Katika kuasi kwa mtu mmoja.
Kwa mtu mmoja Adamu.
Huyo mtu mmoja ni nani? Adam. Aha.
Kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
Kwa kumtii kwa mtu mmoja ambaye ni nani huyo? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Watu wameingizwa katika haki.
Aha. Ndio.
Ehe.
Wow, tuendelee.
Naam, mstari 20.
20. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi.
Sasa sheria ama the law, sababu ya sheria ni nini? Sheria ililetwa ili makosa ionekane. Yani the work of the law is to expose your sin and to punish you for the sin and to kill you.
Yes.
But the work of grace is to save you by doing what? By exposing you to God's love. Sasa Mungu akafanya namna gani? John 3:16 Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu akaona kwamba sheria zimekuja kukupiga na kukuua.
Yeah.
Mungu akamtuma mwanaye wa pekee, jina lake Yesu Kristo, ili kila amwaminie asipotee, bali apate uzima wa milele.
Ndio, ndio. Asipotee wa milele.
Sasa uzima wa milele ni nini? Ni zawadi ambayo katika jina la Kiebrania inaitwa sozo. Hebu sema sozo.
Sozo, sozo, sozo.
Sozo. Lakini Kigreek tunaita soteria.
Soteria.
Soteria maana yake ni zawadi ya Mungu. Kila mtu amepewa wokovu. Na huu wokovu, kitu ambacho watu wafaa waelewe ni kwamba hii neno sozo ama soteria kwa Kiebrania ambayo ni wokovu ni kama furushi. Sozo inamaanisha being saved, being made whole, yani unamaliza, kama ulikuwa mgonjwa unaponywa, being healed, being preserved, being delivered or being redeemed. In other words, unapookoka umepokea furushi ambako liko na kila kitu ambacho umepewa. Lakini sasa huu wokovu umepewana bure, lakini watu hawapendi vitu vya bure. Na ndiposa kuna siku nilisoma mahali wameandika, kuna mtu alikuwa ameandika kitu katika mtandao, kwenye klabu wanalipisha, kwa ukahaba wanalipisha, kwa uganga wanalipisha, lakini watu bado wanaenda.
Ndio. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa Mungu ni bure, kanisani ni bure, mbinguni ni bure, watu hawaendi.
Mhm. Mm.
Mtu akawa mwingine ameweka picha ya mtu mahali kuna wifi na mahali kuna Biblia.
Mhm.
Mahali kulikuwa na Biblia kuwa na mtu alikuwa amekaa mahali pale, lakini mahali pa wifi kulikuwa na watu wanajaa wanasukumana.
Mhm. Kumejaa. Mm.
Maanake Mungu alitupa zawadi ya bure, ambapo sasa kazi yako kama mwanadamu ni kufanya nini?
Mhm.
Ni kuipokea. Yaani inamaanisha hivi, chakula Mungu anasema anakupatia chakula, lakini ni juhudi yako wewe uchukue chakula na mkono uweke katika jina la Kigreek inaitwa lambano.
Mm. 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 Mhm.
Lambano inamaanisha Mungu amekupa uhai wa bure, amekupa wokovu wa bure.
Mm. Mhm.
Sasa ni juhudi yako wewe kupokea. So it's about you, receive it.
Yeah, yeah.
Tulambano, wokovu umepewa bure, kazi yako ni kufanya nini?
Mm. Mhm.
Kulambano.
Mm.
Uponyaji umepewa bure, fanya nini?
Kuna lambano.
Lambano. Kila kitu lambano.
Mm.
Yaani hivi vitu umepewa na Mungu.
Mm.
Lambano inamaanisha kwamba sio tu kuchukua kidogo, take to the fullest.
Mhm. Yes.
Chukua as much as possible ili na kutosha.
Mhm. Mm.
Take as much as possible. Take your health, take your salvation, take your forgiveness.
Mhm. Mhm.
So watu ambao hawaelewi maana ya wokovu ni nini, Yesu Kristo hakukuokoa akufanye mfungwa.
Ndio.
In other words, you are not born again to suffer again. Kwa hivyo kuna watu wanasema kwamba mimi ningetamani kuokoka lakini wokovu ni ngumu, ni kama jela.
Mm. Mhm. Mm. Nimefungiwa.
Jesus did not save you to kukuweka into bondage. Yesu alikusave ili uanze kupokea, uanze kupokea. Biblia inasema kitabu cha waraka wa Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, imekuwa basi aliye ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Mhm. Mm. Yamekuwa mapya. Mm.
Wewe ambao umeokoka, unapompokea Yesu Kristo unakuwa kiumbe kipya.
Mm.
Kiumbe kipya inamaanisha nini? Kwa viumbe vyote ambavyo Mungu aliumba, unafanyika kiumbe ambacho hakuumba. Maana Biblia inakuita kipya, inamaanisha hauna mfano wako.
Mm.
You are not a normal creature that God created.
Mhm.
You have become a new species, a new creature.
Mm. Mhm.
Biblia inakuita a peculiar person, unique, peculiar, mtu ambaye ni tofauti.
Mm. Unique. Yeah. Mm.
Kwa hivyo watu ambao wanatazama leo, tunaposema upokee Yesu Kristo, inaonekana ni tendo rahisi sana la kupokea tu, just to lambano.
Mm.
It doesn't cost you anything.
Mm.
But by receiving Jesus Christ as your personal savior, how do you do that?
Yes.
Unafanya mambo mawili ambayo tumeongea juu yake.
Mm.
Unatubu, unaungama.
Mm.
Inamaanisha nini? You believe in your heart.
Mhm.
After believing in your heart, you confess with your mouth.
You confess. Aha.
Kuna mwingine anasema kwamba mimi naendanga kwenda tu kanisani doesn't make you born again.
Mm.
The fact that you don't pray on, or you don't pray on Friday like Muslim doesn't make you a Christian, a believer.
Mm. Mhm.
It means believing in your heart that Jesus is Lord and that God raised him from the dead.
Mm. Mhm. Mm.
And then by confessing with your mouth, you will receive the gift of God.
Yes. Mhm.
Therefore, when you receive the gift of God, you become a child of God.
Mm.
And when you become a child of God, you become a heir.
Wow. Wow.
Like your son, he is into a relationship.
Mm.
Biblia inasema unaposoma kitabu cha Luka 15, Luka 15, 15 mstari wa 10, Biblia inasema kwamba unapookoka wewe, unapookoka unasababisha mbinguni kunakuwa na shangwe, sherehe kubwa, malaika wanafurahia kwa sababu ya wokovu wako.
Mhm. Mhm. Ndio. Yes. Yes.
Kwa hivyo kuna watu leo huwa wanatusikiza, lakini wamekuwa wana postpone kila mwaka, hawataki kumpatia Yesu maisha yao.
Mm. Mhm.
Listen, child of God, you'll never experience deliverance from the three curses of the law: sin, poverty and sickness, unless you receive Jesus Christ as your personal savior.
Yes. Poverty, sickness, yeah.
You confess him to be the Lord.
Mm. Mm.
That's the beginning of you receiving the benefit and the nakumbuka wanadamu wanateseka juu ya mambo haya matatu: dhambi, magonjwa na umaskini.
Mm. Mhm. Mhm. Magonjwa, ndio. Yes.
Mpenzi, singetamani ukuwe maskini.
Yeah. Amen. Amen.
Poverty is bad.
It is bad. Ndio.
Poverty, the voice of a poor man is so low, no matter how loud you shout.
Hakuna mtu ambaye atataka kusikia.
Hakuna mtu ambaye atakusikia ukiwa imagine when Jesus died, wanafunzi wa Yesu walienda kwa Yesu kuomba mwili wa Yesu wazike, walinyimwa.
Mm. Mm.
Biblia inasema a certain rich man came and he was given the body of Jesus to go and bury.
I'm telling you.
Poverty is bad and people are embracing poverty. Wanasema mimi ni maskini wa Mungu. Mungu hana maskini mpenzi.
Mm.
Mungu ako na watoto wake.
Mm.
So God does not have a poor person. So unapata kwamba salvation is a cure for man's problem on earth today.
Mhm. Mm. Mhm. Amen.
Yes.
Na unapopata wokovu hivyo, benefit yake.
Now, benefit of salvation, number one, you become a child of God.
Yes.
Number two, unapata rights za kuinherit whatever belongs to your father.
Mm. Mhm.
Your son has the right to inherit anything belonging to you because ni wako.
Amen. Amen. Yes. Kabisa. Yeah. Mm.
Number three, he is no longer an alien, ama Biblia inasema ya kwamba si kama mtu wa kimataifa kule, amefanyika mmoja pamoja na Kristo, amefanyika kiumbe kipya.
Mm. Mm.
Alafu amepata kitu kimoja muhimu sana ambacho kinaitwa eternal life, uzima wa milele.
Mhm. Wa milele. Mhm.
Uzima wa milele inamaanisha ni uzima ambao unaanza. By the way, we don't receive eternal life in heaven.
Aha.
We receive it here. The kingdom of God is not in heaven.
Mhm.
The kingdom of God is in Jesus.
Okay.
So when you receive Jesus, you have received the kingdom of God.
Mm. Mm.
Therefore, you start living eternal life here mpaka kule mbinguni. You start enjoying it here.
Na mtu anaweza uliza hii kingdom of God ndio gani hii?
Now, hii kingdom of God ni kama kuingia kwa familia ya mbinguni where you belong.
Wow.
Unaona, ukinunua simu, hii simu ilipokuwa mpya, ulikuwa na sim card, labda ulikuwa unatumia, unajua kabla tujapata hizi simu tulikuwa na hizi simu za zile za kubonyeza bonyeza, right?
Yeah. Mm. Mm. Mhm.
Ulipopata simu mpya, Hii simu iko na mahali panaonyesha SIM card.
Mm. Yes.
Ulichukua hiyo simu ukaingiza mahali where it belongs so that it can start functioning effectively the way it's supposed to.
Ukaingiza. Yes.
So you cannot function, you cannot command what you call dominion. Remember, God created you to have dominion here.
Ndio, ndio.
You can never start encountering dominion before you become a child of the kingdom.
Amen. Amen.
Dominion, kingdom, kingdom, king ruling where? In a dome. A king having a place of reign. A king having a home. So utakuwa unatembea kama chokora kule nje, maana huna nyumbani. Unapookoka unakuwa mmoja wa familia. Yani in other words, unarudishwa to the first position of Adam and Eve in the Garden of Eden, where they had both eyes before they sinned.
Amen. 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 Wow. Powerful sana. Powerful sana. Sasa itakuwa makosa mchungaji tukiongea kuhusu salvation na ukose kuombea mtu kuhusiana na wokovu.
Naam. Naam. Aha.
Nadhani itakuwa nzuri.
Kwa hivyo leo ningependa kama labda mtazamaji ametutazama na angependa kumpa Yesu maisha yake. Rudia nyuma yangu mtazamaji, sema: Bwana Yesu, natubu dhambi zangu, nakupa maisha yangu, niandike kwa kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, tubu dhambi zangu, kupa maisha yangu, andika kitabu cha uzima, naamini kufa msalabani niokolewe.
Naamini umekufa msalabani ili niokolewe. Roho Mtakatifu, karibu maishani mwangu.
Mtakatifu, karibu maishani mwangu, kuanzia leo nimeokoka.
Kuanzia leo nimeokoka. Kwa jina la Yesu, amen.
Kwa jina la Yesu, amen.
Umeokoka. Angalau Bwana akubariki, akutende mema.
Amen.
Acha comment pale chini, tutumie contact zako, hata namba ya simu tutakupigia. Tukipata ujumbe wa wokovu tutakupigia, tuweze kusaidia uweze kuona vile ambavyo utaendelea. Na Bwana akubariki sana na akutende mema.
Amen.
Amen.
Asante sana mchungaji Boniface Makanda.
Amen.
Bila shaka imekuwa ni mazungumzo ama ni Biblia waziwazi. Najua kwamba umebarikiwa kabisa. Tuonane wakati mwingine. Bye.